Tuko hapa kwenye zoezi la kutekeleza maamuzi ya Baraza la Mawaziri ambayo yametolewa mwaka 2019. Kimsingi tunaweka alama kwa kushirikiana na wataalamu wa ardhi, lakini pia na ushirikiano wa karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya wilaya, lakini pia na ofisi ya serikali ya kijiji cha Kimotorok. Labda niseme kwamba hifadhi ya taifa ya Tarangire ilianzishwa mwaka 1970 na ina ukubwa wa kilomita za mraba 2850. Kwa hiyo kati ya hizo kilomita za mraba 2850 kuna kilomita za mraba 17.77 ambazo ni sawasawa na ekari 4392 ambazo ndio zimemegwa katika eneo la hifadhi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na eneo hili ambalo limemegwa ni eneo ambalo kimsingi lina shughuli mbalimbali za wananchi wa Kimotorok. Kuna shughuli kama za kilimo zinafanyika katika hilo eneo, na eneo hilo kwa kweli limeshaharibika kwa sababu lilikuwa na mgogoro miaka mingi na tumeshindwa kuliendeleza kwa maana ya shughuli za uhifadhi. Kwa hiyo uamuzi wa Baraza la Mawaziri ulikuwa ni sahihi kabisa kwa maana ya kuliacha kwa ajili ya kuendeleza shughuli za wananchi. Na kimsingi utatuzi huu wa mgogoro kwa sasa utakuwa ni suluhisho kubwa kabisa, kwa sababu mgogoro huu umedumu kwa zaidi sasa ya miaka 20. Ni mgogoro wa muda mrefu ambao pia umechelewesha maendeleo ya wananchi huku, lakini pia na shughuli za uhifadhi na shughuli za utalii katika upande huu wa kusini mwa hifadhi ya taifa Tarangire.
Tulikuwa na wananchi na kweli tumewaelewesha na hatimaye wakakubaliana na zoezi letu kwamba ni sahihi tuweze kuendelea. Kwa hiyo ushirikiano tuliopata ni mkubwa. Ni mkubwa, na ndio maana unaona kazi inaendelea na grader inaendelea hapo saizi, na huku kwingine wanaendelea kwenye kuweka beacon. Mojawapo ya maagizo ya Baraza la Mawaziri ilikuwa baada ya kutatua mzozo kati ya wananchi na hifadhi, tuweke alama za kudumu na zinazoonekana. Kwa hiyo tunachofanya sasa, tunaweka hizi barabara kwenye masuala ya hifadhi tumezoea kuziita mkuza. Tunaweka hizi barabara, lakini tunaweka beacon za aina mbili. Kuna beacon zile ambazo ni za kwa ajili ya kuonyesha coordinates za huo mpaka, lakini tunaweka ili uweze kuonekana kama nilivyosema kwamba ziwe ni alama za kuonekana na za kudumu. Kwa hiyo tumeweka katika kila baada ya beacon ile ambayo ni coordinated, katikati tunaweka beacon ya kati tunaita intermediate, ili iwe rahisi sasa mtu kuangalia mpaka unaishia wapi. Na hii tunaamini kabisa itapunguza ugomvi wa watu kutokufahamu mpaka.
Eneo ambalo linawekwa mpaka lina urefu wa kilomita 10, lakini pia eneo hilo tutaweka beacon, jumla ya beacon 30. Na mpaka sasa tumeshaweza kujenga beacon 22 na tumeweza kulima mkuza kilomita zaidi ya 7. Kwa hiyo tuna kilomita kama 3 zimebaki ili tuweze kukamilisha zoezi. Na zoezi hili tumeelekezwa tukamilishe kabla ya tarehe 30 Juni, lakini sisi tunataka tulikamilishe ndani ya siku 10. Kwa hiyo tunategemea tumeanza tarehe 12, kwa hiyo tunategemea mpaka itakapofika tarehe 20 sisi tutakuwa tumekamilisha zoezi hili. Eneo hili ambalo limemegwa kwenye hifadhi ni eneo la hifadhi ambalo lilikuwa na mgogoro wa siku nyingi, na kutokana na mgogoro uliokuwepo, wao wananchi kwanza wanaamini, wanatumia baadhi ya geographical features, labda wanaona mlima, lakini pia wanaona barabara ambazo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya doria, wao wanadhani basi mpaka ulikuwa ndani. Lakini baada ya wataalam kuja kufanya uchambuzi ardhini kwa kutumia GPS, waliweza kubaini mipaka sahihi ya hifadhi. Kwa hiyo wao walikuwa tu na ile mipaka wanadhani ile mipaka ambayo waliirithi toka siku za nyuma. Kwa hiyo kimsingi eneo hili hata mkiangalia mawe yapo kule karibu na barabara, lakini sasa hivi mpaka umesogea ndani, kwa maana ya kwamba huu mpaka mpya uko ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tumeacha eneo kubwa kabisa ambalo ni la hifadhi, ni la hifadhi kisheria kulingana na GN iliyoanzisha hivi.
Na unashukuru sana serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyofanya, kwa sababu hii ni kutatua mgogoro ya ardhi ya kijiji na Tarangire.
Mimi naliona kwamba kwanza migogoro hii na sisi kama wananchi tunatamani ishe. Tunatamani ishe kwa sababu ni migogoro ya muda mrefu sana. Yaani tunaelekea kurithi migogoro. Yaani kwa mfano mimi umri wangu ni wa miaka 70, nimezaliwa 77. Na kijiji hiki kimepata usajili mwaka 78. Kwa ina maana tumepishana mwaka mmoja. Sasa ukijaribu kuangalia migogoro hii tumerithi kutoka kwa wakubwa zetu. Na migogoro hii isipoisha tunaendelea kuwarithisha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba na sisi tamanio letu sisi tunatamani migogoro hii iishe.
Kwa kweli mgogoro huu utakapoisha, hata sisi upande wa hifadhi tutaendeleza vizuri shughuli za uhifadhi upande huu, lakini pia shughuli za utalii sasa zitaweza kufanyika upande huu, kwa sababu hata ukimpa mwekezaji eneo kwa maana ya kuwekeza shughuli za utalii ambazo zitanufaisha tu pia na jamii, zitasaidia kuendeleza uchumi wa kijiji cha Kimotorok, lakini pia na kuchangia kwenye pato la taifa.
Azam TV, burudani kwa wote.